Asanteni sana. Langu jina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Mambo ya corruption, Mheshimiwa Spika na wanabunge. Unajua Ruto anajaribu kupima imani yetu, kama bado tuko na imani ama tuna imani. Baba ya corruption ni William Samoei Arap Ruto,
Erokamano.
kwa sababu wabunge wote wananunuliwa, ni wachache tu ndio hawajanunuliwa. Almost 90 MPs, 99% wabunge wamenunuliwa na William Ruto, kwa sababu wamegeuka wanaabudu William Ruto, badala wafanye kazi ya ubunge wako kule kwa mambo ya maslahi ya William Ruto. So William Ruto anakuambia ati mambo ya corruption, na siku hizi Mheshimiwa Spika, wana brand police ndio wanaongoza kwa namba moja, wanasiasa ndio waizi, ndio maana nasema yeye ndio baba ya corruption. Unazoona orodha ikitoka ati wa maskari wao ndio wanashikilia namba moja. Kwani 150 na mtu anaiba bilioni 1 inaingia na wapi? Shilingi 100 nikipea traffic police na mtu ananyang'anya milioni 10, nani mwizi? Then wanakuja wanaorodhesha ati maskari polisi. Kama kuna conman in Kenya ni politician ya Kenya.
Kabisa.
Then wanakuja kudanganya ati mimi sasa mimi ni mwizi, nasimama na adresa ambao watu wanaibia. Ati hii corruption inamaliza nchi na mimi ndio mwizi, najua tu mimi ndio naibia watu. Arona Kimorera hapa imeenda hatujashughulikiwa. Mtu anatuambia tu public only 7 billion only. Si Ruto ndiye alituambia hivyo? Ni bilioni 7 tu. Yaani anaona kama ni pesa ya kununua mandazi na chai. Ati bilioni 7 tu ndiyo imepotea. So Ruto anatujaribu kutuambia corruption ni normal.
Speaker.
Unajua Ruto akikosa content ana create content zake mwenyewe.
Anderson.
Bwana, Kenya letu lazima Ruto ajue ya kwamba wao wanachangia masuala ya corruption kwa sababu yeye mwenyewe amenunua wabunge, amenunua senator, wanaimba wimbo yake. So hiyo ndio corruption ya kwanza ambayo inafanyika na William Ruto.
Magavana.
Mambo ya kunada wabunge, kununua wabunge kutoka chama kile kuleta upande wake, hiyo ni corruption. Jambo la pili, Mheshimiwa Prime Minister, mambo ya CDF. Unajua Raila kama anataka kumaliza siasa yake aende polepole atulie nyumbani. Awachane na CDF kabisa. 203 si alikuwa mbunge ya Lang'ata, si alikuwa na CDF, sasa ndiye hayuko kwa ofisi, amegundua CDF ni mbaya. Raila aje kutupima sisi bangi bwana. Raila ndo pumzika, achana CDF. Wewe kama huna mtoto unasomesha, enda pumzike pole pole. 203 ndiyo CDF ililetwa hii Kenya. Ililetwa na Martha Karua na wengineo. Kwani Raila si ametoka bunge 2013? Hiyo muda yote pesa CDF alikuwa anafanya, hakuwa anapewa Lang'ata constituency ama hiyo pesa ilikuwa inaenda wapi? So kuna vitu zingine wengine wakisha shiba wanaweza choma hata gala, ndio akina Raila Odinga. Wao wameshiba saa hii. Hana mtoto anasomesha, hata mjukuu wake inasomeshwa na watu wengine, yeye hana gharama ya karo ya shule. Mheshimiwa Prime Minister anasema wachana mambo swala CDF. Na mimi naomba tu asukume hivyo. Hiyo ndio kazi mzuri ya kupeleka Ruto nyumbani. Hakuna mtu anatolerate nonsense ya CDF hapa. Hiyo CDF imesaidia watu wengi. Sasa ndio Mheshimiwa Raila Odinga amegundua sasa tutoe CDF kwa ubunge, apelekee governor akipiga Gladys Wanga Wangai. Ile pesa 148 billion ya CDF nitumie, anatumia haraka haraka. Ama unafikiri hatujui Kenya Raila Odinga anataka? Ku control wabunge ni ngumu kwa Raila, but control governor ni rahisi kwake. Simu moja pesa imeingia. So anataka nyang'anyi wabunge apeleke. Hebu piga ni wabunge ngapi iko Homa Bay? Wabunge ngapi iko Migori? Kisumu, Siaya. Hiyo pesa rudishia Ochilo Ayacko mtu ya guni. Si atanunua guni zote Kisumu, Homa Bay, Migori. So Raila anatuambia 8.8 billion plus 600 million ambayo inapea Ochilo Ayacko. Kama hawezi kukuambia sai 2 years, Mheshimiwa Speaker, hawezi kutuambia amejenga hii ya bilioni 1. So tuchukue pesa zote ya constituency 8 ya Migori County tupe Ochilo Ayacko, anunue naye goose ama peleka kwa ODM. Mheshimiwa Raila Odinga, mimi nakuheshimu kama mjukuu wako. But wachana masuala ya CDF. Mambo ya devolution nikimalizia. Unajua kuna watu walipigania devolution na wakasema kwamba kuna Kikuyu ambao wanakuamilia mali kwa kikuwa president lazima mali irudishwe chini. Kikuyu ni nani? Kibaki akakubali 2010. Unataka katiba na devolution? Kibaki akapitisha jinsi wameleta. Akapitisha nayo. Uhuru Kenyatta akakuja, wao mnataka devolution? Akapea. Cha ajabu, ukienda Migori uulize 12 years, utaambiwa pesa ukiuliza ni ngumi. Hata nyumba tu ya kujenga ya kuku ya hiyo 12 years ya pesa devolution ionekane Migori kwetu.
Kwa sababu gani? Tumekuwa na governor hapa ya nini? Ya Homa Bay na ya nini? Na ya Siaya. Homa Bay alikuwa anasema akitoka kwa bafu apate simu ya Raila Odinga miss call ndege Nairobi. Anakuja kutafuta Raila Odinga. Bora tu aone miss call ya Mheshimiwa Raila Odinga. Mwingine pia hapa Siaya akasema yeye aliamushwa. Yeye anafanyia chama kazi. Maendeleo aende aulize party. Akauliza unataka nifanyie chama party, nifanyie chama kazi, tena nifanyie nyinyi. Ni nyinyi mlinichagua ama ni party nilichagua? Na kweli party nilimchagua Rasanga. So Rasanga alikuwa anafanyia party kazi.
Ni kweli.
Na wao ndio walikuwa wanapigania devolution through Mheshimiwa Raila Odinga. Hakuna chochote unaweza hesabu Luo Nyanza through devolution ambayo Raila Odinga amepigania. Twende hapa Makueni, kuna kiwanda ya nini? Ambayo inasiaga nini? Inasiaga mawembe na wanatengeneza kampuni, na wanatengeneza juice. Enda Luo Nyanza ambayo Raila Odinga ndiye alikuwa kinara ya kuleta devolution, akisema wakikuwa na kuamulia mali. Hata kampuni ya kutengeneza mende hakuna. Huwezi pata.
Kweli.
Huwezi pata.
Kweli. Unaspika.
Toka hapa. Enda Kisumu. Mahali ambapo ameletwa professor na professors. Huwezi pata hata kampuni ya toothpick. Kisungu kwingi na file kubwa. Lakini kampuni hata toothpick huwezi pata.
Na koti.
Na wao ndio walikuwa mstari wa mbele wakikejeli wa Kikuyu wanataka kiwanda. Ninauliza, hii kiwanda ni kiwanda ya ODM ama ni kiwanda ya wananchi? Mheshimiwa Spika, ni cha ajabu ya kwamba the only industry ambayo zinapata Luo Nyanza ni bodaboda industry na inaletwa na Kibaki. Na bado wanasema Wakikuyu hawajamsaidia, na Wakikuyu wamemsaidia, wameletea bodaboda industry. So wanataka nini? Wanachukia Wakikuyu, Wakikuyu ndio wameletea kampuni kubwa bodaboda industry. Either wewe ni graduate, wewe ni term 2, bado uko kwa hiyo kampuni moja. Ndugu zangu, namalizia nikisema hivi. Wakati imewadia tuulize pesa ya county government. Mimi kuna magavana napigia eko kama Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, kuna kitu utahesabu turudi devolution Kakamega. Kwa sababu Oparanya amefanya. Ukitoka hapa ruka pande ile enda Trans Nzoia. Kuna kitu utaonyesha through nani hiyo devolution ambayo wameleta. But Luo Nyanza ni nani alituroga? Ni nani alituroga?
Raila.
Tunachagua wanakwaya ya chama cha ODM. Wakishapeleka pesa kwa ODM wamemaliza kazi. So tunachagua ODM, tunachagua kazi. Tafadhali tuamuke 2027 tuchague
Point of
Yaani watu wa Nyanza
viongozi amali ambao wanafaa
swali, Speaker.
mnalimwa tu na mmenyamaza.
kufanya kazi.
Kabe iko sawa. Iko sawa.
Yaani ukweli.
Si ni ukweli?
Na watu wenye wanasema ni ukweli, huyu ni wa mlima, huyu ni wa Western.
Mimi ni wa Siaya County.
Na anasema ni ukweli.
Lazima tuchague viongozi ambao wanafanya
Point of
Swali.
kazi.
Sema kampuni iko
Mr. Speaker, niko na swali kwa member, Mr. Speaker. Member ameuliza vizuri ya kwamba Siaya sijui Nyanza haina development, Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker, ni kitu mbaya sana. Ni kitu mbaya sana, Mr. Speaker, kama member mwenye anasema ati development hakuna Siaya, na yeye mwenyewe ni Mjaluo, anatoka huko Nyanza, Mr. Speaker. Na yeye mwenyewe ashatoroka kwao, amejibandika jina yenye si yake, Mr. Speaker. Mwingine anajiita ati mjukuu wa bunduki, sijui kijana ya Mama Ngina, sijui nini. Yeye ashajigawa, yeye ni Mkikuyu. Mwingine pia anakuja anasema ati mimi ni Oria TB, Mr. Speaker. So kama hao wenyewe
Sasa speaker, speaker, speaker. Kwani hana swali?
Order, order, order.
Leta swali.
Order, order.
Order, order, member. Ken, order.
Unaona ukitaja Oria venye mambo ni ina.
Member akiamuka pale, nywele sote akiamuka pale, ameamuka na point may I know.
I inform.
Wewe umegeuza eti swali. Swali hiyo swali mmetoa wapi?
But alikuwa amesema ako na swali.
Alikuwa anataka anauliza
Nani Nuru Okanga, nimesema kwa Kisungu hujaelewa.
Sasa masomo yako imekusaidia nini?
order.
Kidogo.
Nuru ingia.
Anauliza mjukuu ya uliza.
Wewe masomo yako imekusaidia nini Ken?
Order, utulie kidogo.
Mr. Speaker, Nura
Na tuko hapa na wewe Jacaranda.
Acha amalize point yake. Tulia, tulia. Bwana Ken ameuliza
Wacha aende.
huwezi uliza swali na iko kwa floor na mimi.
Tuko na degree na tuko na wewe hapa.
point of may I know.
Wewe ni mjinga kiwango gani wewe?
So anauliza simple question. Hawa watu wanasema ni Wajaluo. Tulia. Anauliza wanasema ni Wajaluo.
Kukosa nywele kwa kichwa ni kitu mbaya.
Na wamejipea majina za wapi? So anataka tu kujua. Malizia swali yako.
So Mr. Speaker, mimi nilikuwa nauliza. Huyu ndiye anasema development hakuna Nyanza. Na yeye ni mtu wa Nyanza, ni Mjaluo anaongea Kijaluo.
Lakini anajiita kijana Uhuru Kenyatta, mjukuu wa Mama Ngina. Inamaanisha ashajiweka kama Mkikuyu. Mwingine pia anajiita Oria TB, sijui Oria kutoka Garissa.
Mwenye yuko kwa floor naongelea nini?
Sasa swali yangu Mr. Speaker, kama hao wenyewe ndio wanatoroka kwao, ni nani anataka kupeleka development Nyanza na hao wanaongelesha gunia Jacaranda?
Si tumetoroka juu hakuna maendeleo.
Hiyo ndio swali.
Tutakaa mahali kuna njaa.
Bwana mjukuu wako kwa floor na yeye ameongeleshwa, anajua vile atajibu.
Sasa Speaker, hapo umechukua nini hapo kwa hiyo nini yake?
Bwana acha mjukuu nini achukue swali.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, sometimes mi naambianga marafiki zangu tuache cocaine na bangi.
Ah, Spika uko sawa, uko sawa.
Tukuwa watu wa
Anakimbia. Amekimbia spika.
Unaona sasa? Unajua wewe unajiingiza kwa vitu za mjukuu mwenyewe kwa floor.
Eh.
Acha mjukuu mtu mwememba mwenye kwa floor atadili na hizo maswali.
Spika.
Kwa sababu Mheshimiwa Spika, unajua nikizungumza Mheshimiwa Spika, nimeanza na Migori na nikaeleza ile amount inapelekwa Migori.
Endelea.
Ye mwenyewe nikiita hapa kama mtu wa Siaya ajui pesa ngapi gavana wake anapewa paia, ajui.
Yes.
But mimi mjukuu ambaye anajisema mimi ni kijana huku, mimi najua pesa ambayo inaenda wapi? Inaenda Migori County. Plus addition 600 million. Inamaliza total ni 9 billion. Yeye ajui ya Siaya. Ya Siaya ni 6.6 billion. Addition ndio sijui. So ukisikia vitu kama hizo, gavana wa saa hii James Orengo amepigwa na akapigwa na kalazimishwa kuenda Ikulu na kalazimishwa kuimba two term, ikamaliza apotee kidogo.
Ni mbele baba.
Kwa sababu gani? Orengo huu moja alikuwa na ajenda ya kutransform Siaya. Leo hii waliofukuza Dominion, Orengo amerudisha Dominion. James Bob Orengo. Orengo huu mmoja ambaye anapigwa na hao wabunge wa ODM. Orengo akarudisha nani? Dominion ambayo wale watapeli wa kwanza walitorosha.
Kweli.
Sasa kama Orengo anafanya kazi anaambia lazima muimbe two term. Two term na pesa inapelekwa county. So ndio maana tukasema kwamba masuala ya devolution, Mheshimiwa Spika, kuna magavana hawajui kazi yao Mheshimiwa Spika, hajui totally. Yeye anajua Patrick alimpea chama, inafaa nipeleke kitu kidogo kwa chama, then nikipigiwa simu hata kama niko wapi, inafaa nikimbie kwa chama. Ndio maana nasema nimekusabia baadhi ya county. Nimeanza na Kakamega, nikaenda Makueni, nikarudi nikaenda Trans Nzoia. Hizo ni kaunti tatu nikiulizwa na hesabu hii na hii through devolution. But hizo zingine imebaki iko wapi? So mtu akikuja hapa asema mimi ni Mjaluo nikuwe praise and worship. Siwezi kuwa praise and worship ya ODM. Siwezi. Na kwetu inakuwa msituni. Pesa iko inachaguliwa girlfriend ya chama. My friend, let us wake up 2027 ukiimba Raila uimbe nani, unaenda nyumbani. Tunataka mageuzi ya Trans Nzoia, tunataka mageuzi ya Kakamega, tunataka mageuzi ya Makueni.
Kabisa, kabisa. Nyumbani. Sam nyumbani.
Kama Makueni inaweza kuwa na kampuni ya juice, pia tunataka kampuni ya samaki Luo Nyanza. Hizo ndio vitu tunataka.
Hata ya mkate, hata ya mkate.
Asante sana, Mungu awabariki.